Madhara ya bawasiri: upungufu wa damu mwilini, kutokwa na kinyesi bila kujitambua, kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, kupungukiwa kwa nguvu za kiume, kutoshika mimba au mimba kuharibika, kupungua kwa uwezo wa kufanya kazi kutokana na maumivu makali, kupata tatizo la kisaikolojia ama msongo wa mawazo, kupata kansa ya tumbo na mwili kudhoofika. Sababu zinazofanya mtu apate bawasiri: kufunga kwa choo, yani constipation, na kupata choo kigumu kwa muda mrefu, umri mkubwa au kuzeeka, kunyanyua vitu vizito, kukaa kwa muda mrefu, vyoo vya kukaa. Mama mjamzito pia yupo hatarini kupata tatizo hili la bawasiri. Uzito kupita kiasi, kuingiliwa kinyume na maumbile, yani kurawitiwa, vidonda vya tumbo, ngili ama henia, ulaji duni, kula sana nyama nyekundu, presha ya kupanda, kula sana pilipili. Hebu tuangazie dalili za bawasiri ya nje na ya ndani. Dalili za bawasiri ya nje: ngozi kuwasha katika eneo la haja kubwa, kupata uvimbe katika eneo la haja kubwa, kutokwa na kinyama baada ya kwenda haja, kupata maumivu makali wakati wa kujisaidia, kinyesi kuwa na damu na kunuka harufu mbaya sana. Dalili ya bawasiri ya ndani: kutoa haja kubwa au kinyesi chenye damu na maumivu yasiyo makali. Unaweza kuona kiasi kidogo cha damu nyekundu kwenye haja kubwa, maumivu na muwasho sehemu ya haja kubwa. Je, wewe pia umekuwa ukisumbuliwa na bawasiri? Huenda umesumbuka sehemu mbalimbali kutafuta tiba bila mafanikio. Nina habari njema kwako. Tumekuandalia dawa ambayo itaenda kutumia na kuondokana na tatizo la bawasiri tena bila upasuaji. Dawa hizi zimewasaidia mamia ya watu kutibu tatizo la bawasiri bila kufanyiwa upasuaji. Dawa zetu zinapatikana Dar es Salaam na baadhi ya mikoa. Popote ulipo, dawa zetu zitakufikia. Naitwa Dr. Emmanuel, daktari wa afya ya binadamu.